ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
Tumemtembelea mzee wetu leo, na mzee wetu huyu hapa, yeye ndio mwenye hii nyumba, na nafikiri tunaikumbuka vizuri nyumba hii ni nyumba gani. Hii ni ile nyumba ambayo ilichomeka kiasi ya kwamba mpaka watu wa nyumba hii wakashindwa kutoka na mali yao, na alhamdulillah tulifanikiwa katika kipindi cha nyuma tukaweza kuja kusaidia, tukasaidia 111,000 tukiwa tumeshirikiana na grupu nyingine, na wao pia wakawa wenye kusaidia. Na kile tulichokisaidia katika siku ile, tulimsaidia yule ambaye alichomekewa na mali yake katika nyumba hii, lakini leo tumekuja kumsaidia mzee wetu huyu ambaye yeye ndio mwenye nyumba, ili pesa kama hii iweze kumsaidia katika kuifanyia ukarabati nyumba yake hii, ambapo hivi sasa yasikitisha, nafikiri imepita miezi miwili na mpaka sasa hajaweza yani kuitengeneza nyumba yake kama hii. Na la kusikitisha zaidi ni kuwa yeye hakuyapanga mambo haya wala hakupewa indhari ya kuwa labda litafanyika jambo kama hili, yani kuchomekewa na nyumba yake. Ni jambo ambalo kwamba lilikuja kighafla bila kujipangia. Ni jambo ambalo latusikitisha sana. Kwa hivyo leo tumekuja na shilingi 55,000, ambapo la kusikitisha ni kuwa hatujui 55,000 kama hizi zimetoka wapi. Nimesahau kwa sababu ilikuwa zimetumwa kabla ya wiki mbili au tatu hivi. Sasa najaribu kuvuta fikra ni nani alionitumia pesa kama hii, lakini nimesahau. Lakini tukasema almuhimu ni pesa zifike kwa yule mkusudiwa. Tukasema tutazileta na insha Allah tutataja idadi ya pesa kama hii, yule mwenyewe ataelewa kwa pesa hii ni yake inshallah. Kwa hivyo tumekuja na 55,000 kumkabidhi mzee wetu kama huyu ili aweze kufanya ukarabati, na tunachokiomba zaidi kwa ndugu zetu ni kuwa muendelee kumsaidia mzee wetu ili aweze kukamilisha jengo kama hili. Leo ni yeye, kesho hatujui ni nani ataweza kufikiwa na mkasa kama huu. Nyumba ambayo kwamba aliijenga kwa bidii, aliijenga kwa hamu, lakini leo tukiangalia yasikitisha, na mpaka sasa maskini hajaweza yani kuifanyia ukarabati na kukamilisha jengo kama hili. Pamoja na kuwa hatujui ni nani ambaye aliweza kunitumia pesa kama hii, lakini tumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Mwenyezi Mungu amfungulie katika maisha yake. Amin. Kama vile alivyoweza kumstiri mzee wetu, basi na Mwenyezi Mungu amstiri yeye. Amin. Na watoto wake na familia yake inshallah. Jazakallah khair, tukwambia Mwenyezi Mungu akubariki, na ikiwa utaiona video hii basi tutafurahi utupigie simu utuambie kama wewe ndio uliotuma pesa kama hii, ili tupate kujua kama message kama hii imekufikia inshallah.
Tulikuja kama miezi miwili iliyopita, tukamsaidia Abdul Fattah ambaye tulikuja na 111,000. 101,000 tukampatia Abdul Fattah, na 10,000 tukampatia Ali ambaye alikuwa na duka hapa chini. Athari yake ilikuwa ile nyumba ilivyokuwa yazimwa, yale maji yalikuwa yashuka kwenye bidhaa zake za kuuza. Leo hii tumekuja na 55,000, ni tabaruk tumeleta kwa kuona janga hili bado. Kwa hiyo tuliambiwa huu moto umesababishwa na mambo ya Kenya Power. Tukaambiwa kuwa Kenya Power ndio itahusika kutengeneza, lakini mpaka sasa mzee ana mahitaji yake, kodi ilikuwa kidogo ikimsaidia. Sasa mwezi wa pili hapokei, tukaona afadhali na sisi tuje tulete tabaruki yetu 55,000 at least iwe itaweza kumfaa. Nataka pia julisha Waislamu wenzangu kwa hili janga nilivyosema ustadh, leo ni la mzee wetu, kesho lazima hata mtu mwingine. So tusimame na yeye inshallah, tumsaidie. Hali ya nyumba si nzuri.
Inshallah ni 55,000 inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi shukura yangu Kwenu nyinyi ndugu zangu, wanangu, kwa maneno sitaweza kuimaliza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla atawalipa nyote mliohudhuria pamoja na wale waliodonate pesa hizi kulipa. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. ربي اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربي اغفر لي ولوالدي يوم يقوم الحساب. Mimi naitwa Abdulrazak Hussein Ahmad na ni mwalimu kisomesha mpaka kuritaa kwangu, na sasa kitu hiki tuliotiwa wazee kimfikwa na jambo kama hili, nashukuru mwanipa msaada, maanake sina uwezo wa jambo lolote, na inshallah taala Mungu atawapa umri mrefu na kila la kheri Mungu atatupatia. Ahsantum, alhamdulillah. Nimepokea kwa mikono miwili na inshallah taala itakuwa ni mabruki kwenu. Asante. Kuwajulisha hawa mwanangu wawili. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu mkubwa wangu na huyu ni mwanangu. Babake huyu alikuwa havunji kijiti bila ruhusa yangu. Nashukuru, alhamdulillah.
Na twaomba zaidi kwa wale ambao kwamba wanaotoa misaada yao, basi pale mahali pa paybill waandike ile namba ambayo kwamba tumeweka, na ile sehemu ambayo kwamba tumeweka sababu, basi uandike ile sababu. Ikiwa ni ya mkasa moto, uandike mkasa wa moto. Ikiwa ni ya vijana wa Malindi, uandike vijana wa Malindi. Ni vijana wa boxing, uandike vijana, yani uandike ile sababu, kwa sababu usipoandika ile sababu, mara nyingi huwa hatujui zile pesa zimetumwa na nani au zimetumwa kwa sababu gani. Uzuri atume na paybill, asitume na namba yangu moja kwa moja.
لن تستقيم